Yetu.
Kaunti ya Kajiado inaendelea kukumbwa na changamoto kubwa ya uhaba wa maji, hali inayozidi kuwaathiri wakazi wa maeneo mbalimbali hususan vijijini. Kwa muda sasa, familia nyingi katika maeneo ya Kajiado Kusini zimekuwa zikilazimika kutembea umbali mrefu kutafuta maji. Wakazi sasa wanaitaka serikali ya kaunti na ile ya kitaifa kuingilia kati kwa haraka ili kuzuia janga kubwa la kibinadamu na kurejesha maji ya mradi wa Nolturesh yaliyokuwa yanawasaidia wakazi wa Imbirikani na Isara katika kaunti ya Kajiado. Wamelalamikia kukatizwa kwa huduma za maji kutoka mradi wa Nolturesh, hali ambayo imesababisha athari kubwa kwa jamii inayotegemea chanzo hicho kikuu cha maji safi. Mradi wa Nolturesh uliozinduliwa kama suluhisho la maji muda mrefu wa uhaba wa maji Kajiado Kusini ulilenga kusambaza maji kutoka milima ya Oloitoktok hadi maeneo ya Loitoktok, Imbirikani, Isinet, Mashururu na Isara.
Na hata hivi sasa tukiongea hatuna maji. Imekuwa sasa ni siku ya tano kama hakuna maji kwa pipe na hakuna mtu ambaye ako na notice. All of us wenye tunaona hapa wote hatuna maji, ng'ombe yetu hawana maji, mashamba imekauka, na tuko hapa leo ili tujaribu kusuluhisha maneno hayo. Community water points inafaa iongezwe. At every 5 kilometers inafaa iwe na community water point, ambaye hizi community water point inafaa iwe hailipizwi. This is one of the CSR ambaye tunapata kwa community.
Watoto wamekaa bila maji shuleni, wagonjwa wamekaa bila maji hospitali, ng'ombe, mifugo zetu hawana maji, kina mama wanateseka, hata wanyama mandovu leo tulikuwa na wao manyumbani.